But hii kitu ilitrend niliona uko part of it, so I should ask you.
So are you sure that your husband is a gay?
Yeah, I'm now sure about it after seeing the videos.
Wewe ndo unaitwa wife hapa. Wewe ndo unaitwa wife. Nikutolee hii dress yangu vae ama nini? Nikupatie uvae ili uende ukwe girl. Tunaishi wanawake wawili kwa nyumba. Hey, maye maye maye. Kujeni muone.
Ah, usiku.
Huyu wangu ni gay.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic cold afternoon. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things during different episodes, different days. Na sitaongea mengi sana. I'm here and you all know what happened, but mimi nimesema acha tukuja hapa tuchambue ya mambo yote. Boy child amesema amechoka na mama kabisa. Mama pia kuna version yake, vile walipatana, vile walipendana. Sina sei sana, wako hapa. Na guys, nimewaita hapa not for the sake of fighting, not for the sake of everything, but tumekuja hapa tukuwe na wazi, to solve hii mambo, tujue ni yepi tuna how we can move forward, because remember, at the end of the day pia mko na mtoto. Huyu mtoto anahitaji both parents if possible. So I will start. Thank you first of all by coming, guys. I will start with madam. It's the main victim hapa. Sijui mlipatana aje na bwana yako ama sijui story yenu imekuwaje, but labda wewe unaweza tueleza how things have been when you are together. Karibu sana.
Tulipatana very funny actually. Like nilikuwa natembea tu, then we bumped into each other. But hiyo day hata I guess ilikuwa tu ile ya kupita. So coincidentally na akalike video yangu nilikuwa nimepost. Sasa hapo ndo conversation ikaanzanga. Tukaongea for a while, ndo tuka exchange numbers. Kidogo kidogo akaanza kunikatia hadi nikaingia box. Then tuka fall in love. Tukaingia tukaanza kuishi pamoja. So like tumekaa 2 years. Tukaishi pamoja, everything was okay. It was nice. Yes, tulikuwa na those rough moments, but nikiweigh rough na the good parts, rough zilikuwa kidogo sana. Mi hadi I knew sasa nimesettle, I'm okay. Nimepata my guy na ni hivyo. So everything ilikuwa sawa. Finally nikapata mtoto. Nikapata ball, tukapata baby boy. Sahii ameingia 1 year. Sasa I'm so shocked. Nimekuja nikakuwa shocked venye nimekuja nikaona hizi vitu zote, like hadi sikuamini, like cause hakunionyesha any signs ati yeye ni gay or anything. Alikuwa sawa, like alikuwa anakaa very straight. Kama ni romantic alikuwa, gifts and everything, he was there. Hata kwa mtoi during my pregnancy journey and everything alikuwa sawa, alikuwa ni support mtoi. Yes, hiyo time tukianza kudate ni mimi nilimove in kwake cause alishow interest, akaniambia nataka tukue pamoja. So mimi nika read the signs, tukae pamoja. But sasa sikuona anything ina suggest yeye ni gay, you get? Sikuona any signs. Alikuwa straight guy, juu hata kwa mtoi alikuwa tu sawa. Now everything inakuja ina shock. Alafu sasa huyu the guy that sasa yeye ni amecheat on me with huyo Jeff. Jeff is my friend. Jeff ni best yangu toka kitambo.
Na ndo yeye ajue Jeff, ni mimi nilimuintroduce to Jeff. Nilimuintroduce to Jeff, wakakuwa mabeshte. But mimi, I knew Jeff ni gay. You get, nilikuwa najua Jeff ni gay. So nikimuintroduce kwake, nilimwambia point blank, huu ni morio wangu, alafu ni gay. So niliona ni kama hiyo masaa walikuja wakakuwa mabeshte, but kuna masaa alikuwa hakuwa comfortable na yeye. Like Jeff angeingia kwa hao, ange walk out, aende akae bedroom ama ajipe shughuli, atoke hata nje. So I didn't understand your time. Ndo sahii nakuja kuget maybe alikuwa guilty, angeona wangekaa pamoja something inge transpire. But at times angeongelesha Jeff vizuri, na saa zingine Jeff akikuja kwa hao angeenda, but they came wakakuwa friends, but si kuliko venye mimi nilikuwa friends na yeye. Hadi sijaamini Jeff anaweza nifanyia kitu kama hiyo, na tumetoka mbali na yeye sana. It's so shocking. Yani haileti.
Na Jeff pia kuna bibi tu hapo tu.
Jeff akona niseme hata akituintroduce na yeye aliniambia ndo ana plan kusettle. So ni kama hiyo time bado alikuwa na date, tumemeet na yeye for kitu kama three times. So hata hakuna mtu angeshuku, yani inashtua.
Kubwa. Shida ni gani yenye unaweka mama kwa giza tu all of a sudden?
Mi naweza sema mama nimepatana naye and we have been together since. So sijaiona hizi rapture ananiambia leo anatolea hizi marapsha ametutolea and about Jeff, about nini. Jeff ni morio wake and tumekaa na Jeff. So mi na Jeff tumejuana through yeye. Cheki. So stories za yeye kuniletea, oh, mi ni nini, mi na Jeff, mi na Jeff. Mi kwanza sikuwa na aware kwanza anajua hizi story. Na sijui zilitoka wapi mwenye akikuja kujua hizi story za Jeff na mimi. Nacheki. Jeff ni morio wangu, tumekaa naye and about baby tumekuwa na mtoto naye na tumekaa tu life ingine tu normal tu mi na yeye. So sikuwa na expect ati one day ati itakuja tu ilete rapture, but mi kupatana na yeye, in fact nilimwambianga at first I'm not interested in her, na anajua hivyo. So the more tumekuwa na yeye and hiyo time tulikuwa tuna spend pamoja naye, akaniacha amepata ball. So hii ball ndio imefanya mimi nikakuja kukaa na huyu madhe. But kulingana na my own opinions, mi sikuwa ready kabisa kwa hii relationship mi na yeye. So
Mbona uliendeleza?
the reason I continue is that mtoto. So I see like let me take care of this child because ningali mtoto mdogo and haelewi anything. That's the reason.
Before tumpate mtoto si ungeachana naye tu from the word go.
Nope, he insisted.
Ni ali insist.
Yeah, but I was not interested.
Nikuforce.
Yep, that's it.
Were you gay hiyo time akikuja?
Nope, I wasn't. Yeah.
Mami ni wewe ulijiforce kwake.
Hapana, mi sikujiforce kwake. Like venye nimesema alikuja kwa my inbox. Me didn't tell him ani text. So after kuja kwa my inbox akaanza kuniita black beauty. Mtu mwenye ako interested ata compliment my beauty and my whatever.
Mbona ulijituma kwa inbox yake?
Yeah. Like other normal men, ile first time unapatana na mtu, maybe you want to know her, to get to know her better. So that's the reason why I was just trying to communicate, to get that conversation between me and her. So there were no argument between me and her. Then at the time I saw her and I get to know her, I tell her the truth. I'm not interested in you, so we can never be together. But she tell me that I'm pregnant and I'm coming. So she just forced to come.
Hebu niulize baby girl hapo. Wewe pia umeachwa huko ama sasa were you aware of hizi vitu?
Sikuwa aware.
Huko aware? Kujua anything about Jeff ama nini?
Sikuwahi jua anything about Jeff. Nimekaa na Jeff sahii it's almost an year. Sahii niko na mimba yake inaelekea 4 months.
Anajua uko na mimba yake kwanza.
Eh, anajua.
Inaelekea 4 months.
Eh,
Ndio ukapata hii story sasa.
nikapata hii stories tangu ndio aliniletea.
Kuna video ina trend kuhusu boy wangu. So nikachukua simu nimpigie nimuulize hii story. After kusikiza everything akaamua kuniblock. Nikijaribu kumcall na any contact anani block. So nimekuja hapa kutafuta bwanangu juu huu ni rafiki yake.
Ako wapi mzito? Sauti yangu ingi pia.
So story za udem bibi wa Jeff kuniuliza mimi story Jeff. Jeff ni bwanako.
Jeff ni bwanangu.
Wewe ndio unalala naye.
Mi ndo nalala kando yake.
Mimi namjua aje sasa?
Si we ni rafiki yake?
Mimi rafiki yake sikatai. Sasa mimi nitajua aje penye Jeff ameenda?
Unaweza jua penye yako juu most of the time unakuanga na yeye, hata unakujanga kwangu.
Say no, no. He's your husband.
Eh,
He's not my husband. Jeff is just my friend.
yeah.
Yeah, so I can not know where Jeff go. Mi sijui penye Jeff alienda and wewe ndio unalala naye, umezoeana naye. How do you get to know Jeff? Mimi sijui. Mimi sijui mlipatana wapi. I just know that you are her wife. So mimi sijui stories zingine. About kuniuliza penye alienda, I don't know.
But most of the time unakuanga na yeye.
Yeah,
You are the closest friend.
but hakuniambia niko na so sijui about Jeff.
But hii kitu ilitrend niliona uko part of it, so I should ask you.
So are you sure that your husband is a gay?
Yeah, I'm now sure about it after seeing the videos.
Mm. Have you ever seen me and her and your husband together?
Yeah, you always come into my house.
Mm-hmm.
I even prepare food for you. You eat together.
No, I don't know where your husband is.
Na ukamsuu kujua wako ni gay na huyu alijua.
Mi nilijua ye ni gay after nimeona videos. But before sikuwa najua anything kumhusu.
Huyu anafaa kujua kwenye Jeff yuko. Anakosa aje kujua kwenye Jeff yuko? Ni wewe ndo the last person mliongea na yeye.
Jeff,
Unakosa aje kujua bwana?
Na most of the time anakuanga na yeye. Jeff akitoka job ako na yeye kila mara.
Hata mkienda kwake, mkienda kwake akiwapikia food, ukikuja kuniambia venye leo tumetoka kwa Jeff, wife wake ametupikia food ni tamu. Sasa sasa hii unaweza tuambia hujui kwenye Jeff yuko.
I don't know.
We niambie tu juu siwezi lea mtoto peke yangu.
I don't know anything.
Nitaambia nini watu?
Sijui penye Jeff ako mimi.
Hivi ndo mnafanyanga mademu. Mnapachika wasichana mimba kama mmechomoka mkienda. Eh? Sasa uko hapo unasema mimi nilikuforce. Nilikuforce nini? Mimi nilikufunga kamba seriously. Wewe ni mwanamume mkubwa, nitakuja je nianze kuforce nikwambie kana mimi by force. Ulikaa at your own will. Na huyu mtoto utalea whether you like it or not, ni wako. Na yeye pia atalea mtoto peke yake. Utatuambia kwenye Jeff yuko.
Mi anitafutie tu Jeff. Mi sina shida na yeye.
Akuje, utatuambia penye yuko akuje. Bedhe sitalea Kim peke yangu. Ah ah. Sitalea Kim peke yangu. Nikikwambia niko na ball, you accepted. Hiyo masaa ungeniambia hautaki, mimi mwenyewe ningejipa shughuli ningeenda.
Mimi sijakataa kulea mtoto. Mtoto ni wangu.
Na nini ulikuwa unaniambia nimwambie mama yake amefanya bla bla bla.
Mimi siko, I'm not interested with you.
Nini hizo nini ulikuwa unaniambia niseme?
So mi na mtu hii we are different.
Cheki utanilipa. Not necessarily mimi nime waste 2 years kukaa na wewe alafu unaniambia utatoka uende uko interested ni nini?
Pay you for what? For what? You are the one mwenye uliniforce niingie kwa relationship ni wewe.
Na mimi nilikuweka ukae hapo.
Did I force you to come to my home? Nilikuforce ukuje kwangu? Did I?
Nilikuja hapo mbona? Juu wewe mwenyewe ulinifuata. Wewe ndio ulinikatia. Wewe ndio ulinikatia. Timo, ebu kwanza hata usianze hizo.
Nilikwambia nini?
Timo, usianze hizo nonsense hii. I'm very disappointed by the way. Hata huyo Jeff angekuwa hapa. Angekuwa hapa. Kim ni mtoto wako. Yes, haujakataa. Utamlea. Na bedhi mimi sitakaa na mtoto, sitakaa na Kim. Ukitaka kwenda uende na yeye. I'm not silei mtoto wa gay.
Listen, let me tell you. Sija refuse kulea mtoto. Mtoto ni wangu.
Na I'm so refuse.
So, huyu dem anataka kuniletea issue na mtu hii ama nini? Mimi I don't want her. Mimi sijui nini atafanya, but mimi issue yangu ni simtaki.
So to solve hii kitu simple. Mami wewe unamtaka.
Simtaki.
Utaenda na mtoto mkubwa.
Sijakataa mtoto amalize kunyonya aniletee mtoi.
Na Jeff asipokuja mami utafanya nini na hiyo mimba?
Mi bora tu nipate Jeff, mi sina shida. Jeff ndo nataka. Siwezi lea mtoto peke yangu.
Na asipokuja
Sijui venye nitaanza.
The fact
Hii video hii nini imetrend hadi saizi I'm receiving calls zingine mpaka nashindwa niseme aje. Like yes, I don't feel comfortable kulea mtoi hivo. Na mi pia kama mzazi nitaachaje mtoto wangu aende na yeye hivo? Like we ni mtoto chali alafu unataka kuniambia nini? Unataka kusema aje wewe? Haunitaki, hati haunitaki. Ukinitafuta, ukinitafuta, ukinitrace mpaka kwenye niko, alafu sahii uko na guts za kuniambia haunitaki. Haunitaki, what do you mean haunitaki?
Mi nilikutafuta juu ya kupata kutaka mtoi.
Mami, hakuna haja hata mforce kama hakutaki unaacha tu.
Hata mi sitaki kuforce by the way.
You know what?
Issue hapa sasa hata yangu na yake imekatika, imeisha hivyo. Imeisha.
Acha tu, huyu asha make mind yake. Juu hata ukiinsist
Mi pia sitaki kukaa na yeye basi.
pa achana naye. Mami, kama Jeff atatana hapa, hatujui the best we can do.
The thing that is that mimi nilimfuata juu ya kutaka mtoi. Juu aliniambia ako na ball, nilikuwa nishaachana naye kwanza na story zake. But yeye akaniambia ako na ball. So I just say let us stay so that anaweza nipatia wewe mtoi, mimi mwenyewe nikaenda mtoi. Me, I was not interested in her. She's not my type. She's not my type.
Ati amoa?
Yeah. I'm not your type. That's the reality.
I am not your type ama you are not my type.
Just so what are you going to do is just bring me my child and I will keep take care of her. I will. Yeah, I promise I will.
Mtoto utalea, nitakuletea na utalea mtoto by force, utamlea.
Remember this about
I think hii ama the best way mnaweza muengage baadhi parents muone mtoto watenda aje.
But I think that will be great.
Because hapa hata mimi sasa siwezi handle, msiache huo mtoi inini vibaya. And mami will trace Jeff, tukimpata sawa. For now too, let's just take a break, tutaona what to do about it.